Kanzu na kofia huwa umejiweka nafasi ya kuheshimika kidunia na ya kuheshimika Kiislamu na kuheshimika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia wasiokuwa sisi, ikifika siku yao ya ibada utaona walivyokula. Mtu hata kama hana uwezo wa suti atanunua hata kama suti ya Kikombaye, atanunua buti yake kali. Hili hiyo Jumapili peke yake, kama Jumamosi ni Jumamosi, haivali siku nyingine hiyo. Mtu mwenyewe ni wa mjengoni, kibarua, apiga mjengo kibarua, lakini ukimwona Jumapili utasema huyu ni mheshimiwa, amevaa suti yake fresh, tai yake, kiatu chake kizuri, anaenda kufanya nini? Anaenda kufanya ibada. Tena hiyo ibada yake Mungu anaikubali, haikubali, iwe ni ya haki si ya haki, lakini imani yake anaamini, mimi naenda nyumba ya Allah, lazima naenda nyumba ya Mungu, lazima nivae vizuri, lazima nipendeze katika maombi, niwe mtu mzuri, niwe smart, niwe nimeoga fresh. Kuja pande wetu, yaani mimi sijui hizi kanzu za tuchoma sisi Waislamu, mtanisame, lakini lazima tuseme hizi kanzu sijui huwa za tuchoma tukizivaa, ama tukivaa kanzu tushaonekana ni watu hatuna tena thamani. Yaani ni kupitia kwenye akili yako bwana, mimi Rasulullah alikuwa anapenda kuvaa kanzu, wacha na mimi nivae kanzu. Shapita kwenye akili yako. Usilete fikra ambayo kwamba itakuingia Ibilisi anakwambia Rasulullah alikuwa Mwarabu ili mvazi la Kiarabu. Hiyo ni fikra za kiibilisi jamaa. Hivi tuseme Mtume sallallahu alaihi wasallam angekuwa leo angevaa kama Diamond anavyovaa? Mfea alikuwa leo Rasulullah angevaa kama Diamond? Asingevaa hivyo sha. Angevaa kanzu, kilemba, tasbihi yake, bakora yake, aonekane ni mtu muhtaram, mtu mwenye kuheshimika. Waangalie ni shekhe gani katika ulimwengu, angalia shekhe gani wewe unamtaka, unampenda, unamfuatilia, unamwamini huu ni shekhe kweli, mimi nafaa kumfuata. Ushamwona amevaa suti? Mwana amevaa kanzu yake na kilemba chake ama kanzu na kofia. Lakini tunapoenda pia ulimwengu umekwenda kuharibika, mashehe pia umekwenda kutawaliwa kifikra. Kwanza ukienda upande wa Egypt, wapata mashehe asilimia 70 wanavaa suti. Mashehe wa upande wa Egypt hao ndio wameleta hii fikra hii, ndio imeenea mpaka huku kwetu imeingia. Wewe kuangalia tu katika akili yako tu, imagine umeswalishwa leo na mtu amevaa kanzu, kofia, amekuswalisha. Kesho ukija pata mtu amevaa suti na tai ndio yokuswalisha, hana hata kofia. Hebu uionaje hiyo picha? Hebu iangalie. Sisemi swala haifai, swala iko na yakubaliwa na itaswihi kama inao vile vipengele vya kuswihi, si madhambi wala si haramu. Lakini hebu angalia ile picha tu wewe, kusalishwa na mtu aliyovaa kanzu, kofia, kilemba, ama mtu amevaa suti, vitu viwili tofauti. Sasa iko mashehe pia twaingia, tunachukuliwa fikra zetu na Mayahudi. Wala tardha anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Manaswara na Mayahudi hawatakubaliana na nyinyi mpaka mufuate mila zao. Kwa hivyo kuvaa suti si mila za Kiislamu, mila zao, na sisi twapenda. Wala usitoke hapo ukaninukuu vibaya. Sijasema suti ni haramu, wala sitowahi kusema. Ni mavazi na yako smart, na ukivaa kiduniani onekana wewe ni mtu mheshimiwa, si ndio? Sijasema ni haramu, lakini kuna vazi ambalo kwamba ukilivaa Waislamu wote wenyewe watashangaa. Kila unayepishana na yeye anakushangaa, anakuona wewe ni mtu wa kipekee Muislamu. Usingoje mpaka kuulizwa wewe ni Muislamu. Wewe kaa Kiislamu, vaa kanzu, vaa kofia. Yaani ukionekana ukitokezea tu na Muislamu waje yule. Zamani nilipokuwa mdogo nikifikiri Waarabu wote ni Waislamu. Basi siku nilikuwa zangu bichi na tembea tembea mdogo miaka 10 vile kama sikosei. Nikamwona Mwarabu amesimama akojua kusimama. Nikamwambia yule nilikuwa naye alikuwa mkubwa, nikamwambia angalia yule Muislamu akojua kwa kusimama. Akaniambia yule si Muislamu, yule ni Mwarabu, nafikiri ni Mwegypt yule. Waegypt wengi wa Wakristo wako wengi. Sasa hapo ndo nachanuliwa. Kwa hivyo wewe ukitokezea tokezea Muislamu, una kanzu angalau una kofia.
Una kofia angalau una tasbihi mkononi, onekana yule Muislamu yule. Hiyo ndio kumwigiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio kujifananisha na Waislamu, kujifananisha na mashehe. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam tunataka tujifananishe na yeye. Ikiwa hatuwezi kuwa na yeye kama yeye, basi angalau kiasi. Tashabbahu fa inna tashabbuha bilkirami falahu. Waambiwa jifananisheni na watu wakubwa, jifananisheni na mashehe, mjifananishe na maustadhi, mjifananishe na Rasulullah. Fa inna tashabbuha bilkirami falahun, hakika kujifananisha na watu wema ndiyo kuna kufaulu ndani yake. Wewe vaa kanzu yako na kofia, pita mahali kuna meeting, watu wote Waislamu, lakini hakuna mtu aliyevaa kanzu na kofia. Wewe peke yako umevaa kanzu na kofia, na wewe hukusoma hata madrasa. Na mashehe tulie dua. Ule ambaye hakuvaa kanzu, ako na shati na suruali, yeye ni msomi, amesoma na amemaliza madrasa, lakini watu watakulenga wewe umevaa kanzu na kofia. Shehe, mtulie dua, tuanze kikao chetu. Ama uongo? Sasa kwa nini wewe unataka kuwa katika mfano mzuri kama huo? Ijumaa pia tuogopa kuvaa kanzu. Si lazima kila siku na ofisi wewe, vaa kanzu yako naenda kazini, ufukuzwi. Huwezi kufukuzwa kazini hata siku moja. Bali ile kanzu yako italeta dawa pale kazini. Itashtua watu kwamba leo ni Ijumaa. Mwana ule Muislamu amevaa kanzu, leo ni Ijumaa. Italeta dawa bila kusema chochote wewe. Kuonekana tu kuna kanzu na kofia tayari ni dawa umefanya. Na wenye leo maofisini tunafanya kazi Muislamu, Waislamu wawili, watu 30 sio Waislamu. Muislamu mmoja watu 40 katika kampuni sio Waislamu, Muislamu ni mmoja. Basi wewe kaa kama Muislamu, usikae kama wao, ili akija mgeni aonekane, mbona huyu tofauti, huyu Muislamu. Kwa hiyo laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir. Kwa hivyo kila anayetarajia Mola na anayetaraji kwamba kuna siku ya hisabu, basi huyo ndiye atakuwa anaweza kumwigiza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini kama wewe humtegemei Mola, huwezi kumwiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khutba inasema, ayuha al-ikhwa al-ahibba, min a'zami akhlaqi an-nabii sallallahu alayhi wasallam allati yajibu an nuhyiha fi hadhi shahr al-adl wal-insaf. Mmoja katika tabia mzuri ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo tunataka tuidumishe hasatan katika mwezi huu mfungo sita, al-adlu, uadilifu, wal-insaf, na kuwa na roho safi. Ukiwa mwadilifu katika kazi yako, kama wewe ni supervisor, kama wewe ni manager, kama wewe ni kibarua, hata kibarua wewe si manager, si supervisor, pale penye uko kwenye kibarua cha 600, wewe pia fanya uadilifu pale. Fanya uadilifu katika mke wako, kuwa na roho safi na mke wako. Fanya uadilifu kwa familia yako. Ushawahi kufanya uadilifu katika familia yako? Uadilifu katika familia yetu tutazifanya? Kwa hivyo lazima tufanye uadilifu, ndio ambao kwamba ni tabia ya Mtume. Fanya uadilifu kwa mke wako, usimkhini mke wako. Mpatie mke wako kile ambacho kwamba anafaa kupewa kwa kiasi ya uwezo wako. Usiende kuiba, usiende kusema uongo. Lakini maadamu wapata kwa siku 400, basi zile 400 wewe usizifiche. Sio naambia mimi napata 100 tu. Si wengine wanakuja ambia sijapata kitu tulale njaa. Kumbe kwa mfuko una 500 umeweka wewe wakusanye, sio utafanya nini? Kwa hivyo uadilifu kwa familia zetu ni kitu muhimu sana, na tunakwenda kukosa uaminifu kwa familia. Angalia leo kwa mfano, nitakwambia atokezee